Haleluya.
Hallelujah.
Ambayo si haki, hayakuandikwa hapa kwa Mungu.
That is not right. They were not scripted in the Bible here.
Umletee maneno ya kuchukia jirani, ya kumtendea jirani mabaya, kuwa adui kwa mwingine, utaona anakataa.
You bring him issues to hate the neighbor and do ill to the neighbor and be an enemy to someone else. He'll reject that.
Maana anajua moja la Mungu.
Because he knows one of God.
Anayejua haki ya Mungu inasema tupendane.
One knowing the right of God says, we love one another.
Sasa wewe waniletea maneno
So you bring me issues here.
ya kuwa jirani aharibikiwe,
My neighbor to be distracted.
jirani ahuzunike kivipi?
My neighbor to be grieved. How?
Na Mungu ni pendo.
And God is love.
Na alisema
And he said,
tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
we come from death and get to life because we love brethren.
Amchukiaye ndugu yake
One hating his brother
anaitwa muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani yake.
is called a murderer. And a murderer has no life dwelling in him.
Hapa duniani hatakuwa na uzima tena, ule wa milele hata upata, hata ukawa na mafanikio gani chini ya jua.
On earth here, he won't be well, and also everlasting life, he won't attain it. However prosperous you are under the sun,
Lakini wachukia jirani,
but to hate your neighbor,
ndugu yako ambaye aliumbwa na Mungu kama wewe,
your own brother was created by God like you.
humuwazii mema,
You don't think good of him.
huwazii mwanawe mema.
You don't think good of his child.
Mtu afuataye Mungu kwa sababu anapenda ufalme,
One following God because he loved the kingdom.
kumletea maneno kama hayo,
When you bring him such issues,
atakwambia nisamehe.
he'll tell you, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama atamletea mema kwa dunia hii,
Even if they bring him good things in this world,
mafanikio ya dunia hii hata yafuata.
all the prosperity of this world, he won't follow them.
Je, wewe wafuata Mungu kwa sababu unapenda?
Do you follow God because you love?
Maana hizi ni nyakati za hali ngumu,
Because these are the areas of very difficult times.
lazima muwe imara.
You must be very firm.
Haleluya.
Hallelujah.
Na msiwe watu wa kukata tamaa.
And don't be people who despair.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita; na wale aliwaita, hao walihesabiwa haki; na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called. And whom he called, them he also justified. And whom he justified, them he also glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi na wapendao.
He works with those who love.
Ndio muwe humu
That's why be here,
mjue ya kwamba Mungu
knowing that God
anafanya kazi na wapendao.
works with the one who loves.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi